Bibi, tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia kuhusu habari ya unywaji pombe kwa Watanzania. Asilimia kubwa sana wanakunywa pombe.
Bibi, napenda introduction yako. Tunazungumzia kuhusu unywaji wa pombe. Kwa nini kuna ongezeko la baa? Kuna sehemu zingine baa kila mita 100. Kwa nini? Wanakunywa kwanza hawanywi? Labda sisi tunaongea tu.
Hakuna wanakunywa wengi, sio mjini tu, hata kijijini ukienda mtu kasha mwanamume, asilimia kubwa wanawake ndio wanaofanya kazi za shamba kuliko wanaume. Wanaume saa hizi kijijini utamkuta kashaamka asubuhi, shapiga mswaki wake, basi aanza kuweka nani bakuli lake la pombe.
Ulanzi.
Nakunywa pombe kwa ajili wengine wanapunguza mawazo tu, maisha sijui nini, wengine wanajiliwaza wanageuza kama starehe.
Kitathmini yani, katika nchi ambazo kuna walevi wengi, ukiangalia Afrika, tufanye Afrika, basi na Tanzania nayo ipo. Na hii inatokana na kwamba watu kutojielewa, kutokuwa na umakini.
Kijana ana miaka 18 anakuwa mlevi. Hivi utafanya maendeleo gani ukifikia umri kama mimi?
Ulevi ni nini? Yaani ni kunywa sana.
Yaani kunywa pombe hata kama kaonja, lakini ndo atakuwa mlevi, kwa sababu unavoonja huwezi kujua mpaka ukimaliza chupa mbili tatu utakuwaje. Au kama ni ile ya kienyeji ya kupuliza ile, wewe unamimina tangu asubuhi mpaka jioni. Tena ni kijana, unafikiria akifika umri wangu mimi atakuwaje?
Watu wanakunywa kwa sababu kwanza serikali yenyewe ndio inapatia mapato ya serikali pombe. Kwa hiyo kama serikali ingekuwa inadhibiti kama pombe isiuzwe sana hizo nini wala viwanda vikajengwa, basi ingekuwa hata unywaji wa pombe ungepungua. Lakini sasa leo serikali hata swala la gongo mpaka askari wenyewe wanakunywa baada ya kukamata mpaka askari wenyewe wanakunywa gongo
Ebo?
Mbona kulewa kabisa?
Wanakwenda wanakunywa na inatokea
Kweli hiyo jamani?
Wanakunywa.
Sababu unaweza ukamkuta mtu kama hivyo anakunywa pombe tofauti na kipato chake. Hatimaye ukipiga hesabu baada ya miaka kadhaa, ingelikuwa ile pesa ambayo alionywea pombe ingeifanyia mambo mengine, ingeweza kufikisha Unaona?
Angekuwa na nyumba.
Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vya umuhimu vya kuvipa kipaumbele, lakini sio pombe.
Mimi nakunywa kama nikiamua kunywa nakunywa bia zangu 4 5, basi ndio nyumbani kwangu na kupumzika.
Aha.
Mimi pombe nakunywa kama na pombe.
Na walevi wakoje?
Na wakulewa wanakuwaje?
Walevi ndo kama hao mataputapu, mtu anakunywa gongo.
Ndio walevi.
Umeona Sio mlevi bia, kwa sababu wewe huwezi kwenda kuwa na shilingi 1000 ukaenda ukanywa bia ukalewa.
Kwa mnywaji bia sio mlevi. Bia shilingi ngapi sasa hivi?
Bia sasa hivi kuna 1500, 1400 hadi 2000.
Kwa hiyo 1500 mara 5 shilingi ngapi?
7500.
Kwa hiyo 7500 karibu kila siku hiyo.
Ulewi na ulewi hiyo.
Ah, sio kila siku, kwa wiki mara moja.
Kwa 7500 kwa wiki mbili 15,000, kwa mwezi 30,000 ya bia tu.
Wao wanakunywa siku moja bia tano ndio maisha 7500.
7500.
Je, maisha magumu?
Ah, maisha rahisi.
Sasa tuna hela eh?
Basi tuseme tu tuna uwezo wa Tanzania. Tuna hela.
Hebu tushushe watu, kirudi tutaongea na wanywaji pombe ndani ya daladala. Watu wameshuka na mada inaendelea. Kuna mtu alisema hapo kuna tofauti ya mlevi na mnywaji.
Mnywaji anakunywa kiasi, labda bia mbili tatu, afu anaenda kulala, anaenda zake kupumzika. Lakini yule mlevi yule anakunywa mpaka inafikia stage mpaka anaweza akabebwa.
Sasa we ni mnywaji au ni mlevi?
Ah, mimi sio mnywaji wala sio mlevi.
Mjanja umekwepa.
Kwa hilo.
Mzee, wewe unakunywa?
Hapana, sijawahi kunywa kabisa.
Hujawahi kunywa maishani. Kwa nini? Kwa nini wakati una marafiki, una ndugu ambao wanakunywa kuanzia za kienyeji toka ulipokuwa mdogo mpaka mabia?
Tena na marafiki.
Kwa nini uliamua usinywe?
Tena niona marafiki wengine wana pesa zao na tunafika baa kwa kufuata ule urafiki. Anakunywa yeye, mimi nakunywa soda mpaka naambia mimi nasikia uchachu sasa nakwenda zangu nyumbani. Tangu wakati huo niko kijana, sio sasa hivi. Na ikashindikana, sikunywa, sikupenda tu.
Kwa nini hunywi? Kitu gani maishani kilichokufanya usinywe, uamue kwamba mimi pombe?
Sikuipenda, yani ulevi sikuupenda, na vile vile kwa upande wa dini ambayo ninayoiamini mimi inasema ni haramu. Sasa kwa nini nichukue vitu vya haramu alafu na gharama humo humo nitoe?
Kwa hiyo kushika dini itakufanya usiwe mlevi au usinywe.
Usiwe mlevi, dini yoyote ile.
Wakili wanasema kwamba hawalewi. Kuna watu wengine wanasema kwamba kama mimi nakunywa glasi moja tu labda wine au bia moja tu, silewi, sisumbui mtu, nikitoka hapo naingia kwenye gari langu natembea narudi kulala.
Hivi nikuulize, hivi sumu inaua? Sasa unasema mimi nalamba yani kama sisimizi tu sumu kidogo tu. Wewe unasemaje?
Ni mbaya.
Mbaya. Basi na pombe haifai.
Mzee wangu.
Mimi nashukuru pamoja kwamba nazungumzia swala hilo, lakini sinywi pombe. Toka nimezaliwa mpaka sasa hivi na miaka 52 sijakunywa pombe hata siku moja. Na nashukuru kwa sababu
Na umewezaje kuvumilia kwenye masherehe? Umeenda, una marafiki, una ndugu, una jamaa.
mpaka nishafika nimekosa demu kwa sababu sikunywa pombe.
Yeye alikuwa anakunywa.
Nakunywa sio kama wewe unywi basi, naambia mimi na mimi basi na wewe naye tuachane tu kwa swala hilo.
Akasepa huyo.
Hii inaleta matatizo kwenye jamii, unywaji na huu kutokuwa mnywaji.
Na sio nzuri. Pombe sio nzuri kwa sababu kinaepusha mambo mengi sana. Kama unywi pombe mambo mengi yatakuwa yanakuepuka. Lakini kama utakunywa lazima utapata mambo mengi, utakuwa na kishawishi cha wizi, kupata hata hela za yaani hata ukabe nini ili upate kunywa pombe tu.
Sio wote, ni baadhi.
Wewe unatumia kilevi aina chochote?
Situmii.
Na ushawahi kumwona mlevi kalewa mpaka akashindwa kunyanyuka?
Na anashindwa kwenda nyumbani vile vile.
Eh?
Tukiwa tunaendelea kudadavua mada, hebu tuone sasa kwenye katuni kuna nini leo?
Yeah! Katuni.
Hizi baa, yani kila ukienda hatua mbili tatu baa, yani baa zenyewe hata uelekeo hazina, kelele usiku kucha nyumba za watu. Na kitu kingine, pombe hadi sasa hivi, yani maduka ya vyakula, nipimie mchele hadi bia sasa hivi unazikuta.
Pombe inanywewa muda gani? Sababu kawaida ninavyonaga ndugu zetu nini ni jioni. Lakini kuna wanao asubuhi, unamkuta mtu asubuhi shida unaona ukuja mtori, unakunywa chapati yako kwenda kazini, unamkuta yuko na chupa labda ya bia fulani.
Kwenye baa.
Ni nini hiyo?
Yule ni mlevi, sio mnywaji.
Aha, kwa nini wanakuwa wanazimua wanaita?
Anasema anazimua kwa sababu mlevi unakuta usiku kanywa sana, asubuhi ile kamkia ni over, hawezi kujielewa chochote. Kwa hiyo bila kwenda kushtua moja hawezi kufanya kitu chochote.
Sio kujaribu kunywa maziwa kukata ile sumu, anashtua yani kuweka balance au
Anashtua kuweka balance kwa sababu ni mlevi, sio mnywaji.
Mama, madhara ya pombe ni nini?
Wanaharibikiwa katika kimaisha. Yaani unaweza ukakuta mtu anakunywa pombe haangalii familia yake. Anakunywa, anatumia hela zote katika kulewa tu. Watoto hawaangalii. Pengine anaweza kwenda asubuhi mpaka jioni anakunywa pombe huku nyumbani ameacha Mshahara wote anawaachia pale baa.
Mshahara.
Mtu akinywa pombe siri anatoa zote za ndani au za sehemu yoyote ile?
Inatokea.
Inatokea.
Unajua kuna mwingine anakunywa afu anajitambua. Kuna mwingine anakunywa pombe afu hajitambui. Ndio ile inafikia hatua kwamba mtu mpaka anafikia hatua ya kubebwa ile kwa sababu anakuwa hajitambui. Ila kuna mwingine anakunywa pombe hata akirudi nyumbani mpaka kumgundua yani wewe umekunywa pombe, ukae karibu muongee, aongee usikie yani.
Sasa hiyo ni mbaya nayo, watu kama hao basi siwaruhusiwe au wewe unaonaje?
Watu kama hao mimi naona sio mbaya sana kwa sababu sana kwa anajitambua.
Mzee unaonaje?
Kama akifanya kibaya anafahamu kwamba hiki nafanya kibaya.
Kuna wanywaji mimi nawafahamu wana mabilioni.
Sawa sawa.
Na wanafanikiwa kuliko hata labda wewe ambaye hujawahi kugusa. Inakuwaje huwa anafanikiwa bado akiwa mnywaji?
Majaliwa. Yaani
Majaliwa gani jamani?
Anakunywa sawa, lakini uko rich. Sawa. Tayari yule kwamba ndo Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini yo rich alitafuta.
Lakini je, katika kutafuta sikajaliwa kwamba kuwa katika hali ile, na mimi ambaye kunywa, lakini natafuta, lakini bado ni I'm still poor.
si unatafuta
Unaona bwana?
Alright, sasa tufanye nini suluhisho? Wanywaji wapo, baa zipo, watu wanakunywa.
Haya mambo unajua sisi tunavyoyachukulia kwa Afrika, wenzetu walikuanzia sivyo. Wenzetu wanafanya katika taratibu nzuri, pamoja na mambo sio mazuri, lakini wamewekea taratibu nzuri.
Kwa kitu kibaya wanakiwekea taratibu kizuri kinakuwa kizuri.
Unaweza ukasema ni kizuri kwa sababu zile taratibu walizoziweka.
Ya kweli hayo.
Wao wanaofanya hivyo kwanza wanafahamu wanachokifanya. Sisi tunaishi kwa kubahatisha. Hawa wenzetu wa Ulaya wameendelea mpaka sasa. Sisi bado sana tujaendelea. Kwa hiyo hatuwafikii, sisi ni walevi tu. Na hao ndo wanakunywa kwa mpango maalum. Labda utafiti wa kitu fulani nitashindwaje, basi akitia bia moja anafanya utafiti mpaka anafaulu.
Mbona wazee wetu na mababu na mababu toka enzi za uhuru walikuwa wanakunywa pombe?
Walikuwa wanakunywa na wao walikuwa watafiti, sio kama sisi.
Na walikuwa wanalima.
Na wanakuwa wanalima. Wewe unaweza kulima sasa hivi? Nikupe eka moja?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sijazoelewa katika mazingira.
Babu yako Sasa ndio hayo nakwambia.
alilima ndio.
Lakini mimi mwanzo nilisema ulevi haufai.
Sawa.
Ila sasa wamefafanua wakasema unafaa.
Kwa utaanza kesho kunywa.
Sinywi.
Kwa sababu wewe mtafiti.
Mimi nishatafiti nishamaliza.
Kwa kweli akili ya kutafuta kitu na wewe mwenyewe ukiwa na akili yako unaweza kanywa pombe na usigundue chochote.
Pombe haiwezi kushushia mtu kipato wala haiwezi kumfanyia mtu kama unaweza kuicontrol wewe.
Unapata bure.
Unanunua ndio, lakini si hela yako pale unapotafuta unaangalia hii hapa nikigawanya hivi naweza nikaitumia hivi na nyingine nikafanyia mambo mengine.
Tushushe watu, tukirudi mada inaendelea. Tumerudi, watu wameshuka na mada inaendelea. Ili swala la pombe bibi, kwa upande mwingine, kwanza inapa kazi watu wanaofanya kwenye mabreweries haya.
Lina faida.
Kuwepo na kutokuwepo sichukulii maanani kwamba ukiondoa eti ndio tutakuwa maskini. Ukiondoa pombe eti tutakuwa maskini katika nchi yetu. Kwa Kwa sababu ile pombe wale wanaolipwa pale ndio wanasababisha mambo mengine, wanalipa mishahara, kutatokea mambo mengine. Kama nchi yetu ya Tanzania hii tuna mambo mengi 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 sana ya kuweza kutusababisha tusinywe pombe na tukaendelea. Kata ukiingia katika mali asili huko, ukiingia katika viwanda, ukiingia katika nini, pesa zitapatikana za kuweza kuendeleza. Eti kwa sababu ya pombe ndo tunapata pesa kulipa mishahara wafanyakazi wetu. Hiyo sio siku kutilia maanani.
Mtu ataamua mwenye kunywa asinywe, ni uamuzi wake mwenyewe.